Ukiangalia awamu zote hizi nne utakuta kwamba hazipitani sana kiongozi, hazipitani kwa sababu yale manufaa kwa wananchi au faida kwa wananchi inakuwa hazionekani, kwa sababu tulikuwa tuna matatizo kabla hatujapata uhuru. Tukasema kwamba tukipata uhuru tutaondokana matatizo yale makubwa makubwa. Wananchi tulio wengi tunashindwa kuhudumiwa hospitali. Kule hospitali ni lazima uwe na pesa. Bila kuwa na pesa hospitali, basi huwezi kupata huduma. Alafu ukija kwenye shule, awamu zote takriban ukija kwenye shule ni mbovu, kwa sababu shule zimeongezeka, lakini viwango vya elimu ni ovyo. Kwa hiyo utakuta ule ubora wa elimu hakuna. Sasa hili ni tatizo. Mtoto anamaliza shule ya sekondari au anamaliza chuo kikuu, lakini anakuwa hajui afanye nini. Kwa hiyo hilo ni tatizo vile vile. Tukae tuangalie nani tunamchagua. Tusichague mtu kwa sababu tu tunafuata mkumbo. Tuchague mtu ambaye tunajua atakuwa kweli yale anayoyasema ndiyo ambayo atayatekeleza. Awe yeye ni mfano, sio akae yeye anufaike yeye, watoto zake, ndugu zake na marafiki zake. Hapo ndio utafanikiwa. Yaani ilikuwa hakuna gap kubwa kati walionacho na wasiokuwa nacho. Na hii mfano mzuri alitoa nani? Kiongozi wetu wa nchi. Kiongozi wa nchi alikuwa hataki utajiri yeye mwenyewe binafsi. Kiongozi wa nchi alikuwa yeye mwenyewe ni mwaminifu. Kwa hiyo hata viongozi wanaomfuata yeye walikuwa ni waaminifu vile vile.